Hakuna kitu kama hicho kwenye familia. Kulia kwako ndiyo sehemu ya maisha ya familia. Kuhuzunika kwako ndio mtindo. Kulaumiwa kwenu ndio mtindo wa maisha. Ikifikia mahali hata ukafanya kitu mtu akakusifia, aisee umefanya vizuri, unasema mimi? Wewe umefanya vizuri kabisa, una hakika nimefanya vizuri, kwa sababu hujazoea hayo mazingira. So kuna shina ambalo huwezi kukwepa, huwezi kukwepa matunda yake. Shina lazima lizae. Shina la uchungu lazima litazaa, na una uhakika kabisa kama shina la uchungu linazaa, unaweza ukajua matunda yanaweza yakazaliwa ni matunda yanayoendana na uchungu, kwa namna ambavyo huwezi ukakwepa kula hayo matunda wakati shina liko kwenye familia. Haleluya, haleluya, haleluya. Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa 15. Waebrania 12 mstari wa 15. Okay, ngoja nianzie 14 alafu utaelewa ninachosema. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hiyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema hivi, tafuteni. Ukisikia kitu tafuteni, manake hakipatikani kirahisi, lazima ustruggle kupata. Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu bila kuwa nao. Lakini muangalie sana mtu asije akaipungukia neema ya Mungu. Hebu sema neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Neema ya kwanza tunaopokea kwa Mungu ni neema ya wokovu, na ndio neema kuu kuliko zote. Na anasema neema ya Mungu ikikupungukia, kinachotokea shina la uchungu linamea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikipunguka ndani yako, shina la uchungu linamea. Kwa nini? Neema ndio inayokusaidia uwe kama ulivyo. Neema ndio inayokusaidia unapopita kwenye uchungu, unapita kwenye uchungu ukiwa na furaha, unapita kwenye moto ukiwa na amani. Neema ndiyo inayokubeba, ndiyo inayokusaidia. Unapewa uwezo wa kufanya na kushinda mahali ambapo katika mazingira na hali ya kawaida usingepita. Na anasema ukipungukiwa na hiyo neema, cha kwanza kinachotokea, shina la uchungu linapandwa ndani yako, na linapopandwa haliishii kukuharibu wewe, linaharibu na waliokuzunguka. Kutana na kiongozi mwenye uchungu anaowaongoza wana uchungu. Kwa nini? Shina la uchungu likiwa ndani yako halikuathiri peke yako, linaathiri na wengine ulionao. Ukikuta baba mwenye uchungu, familia ina uchungu. Ukikuta mama mwenye uchungu, familia ina uchungu. Kwa nini? Anasema lisije likawatia unajisi na wengine. Maana linapokuwa ndani ya mtu halimtii unajisi yeye peke yake, haliharibu nafsi yake yeye peke yake, linamtia yeye unajisi, linatia watu wengine unajisi. Na kuna namna ambavyo kama ndani yako na ndani ya familia kuna hilo shina la uchungu, kuna hilo shina la uchungu na matunda yake yameambatana na maisha yako. Unajua kuna saa una struggle kutafuta amani na watu wote, lakini haipatikani. Unajaribu kutumia gharama ya aina yoyote uishi na watu kwa amani, lakini gharama zote zinagonga ukuta. Huoni amani ikipatikana. Ikipatikana ni kwa kitambo kidogo, inapotea. Kitu gani kinatokea?
Kuna shina la uchungu linalozaa matunda kwenye maisha yako. Unaweza ukajitahidi kwamba tumeambiwa tutafute amani na watu wote, na ukajitahidi kutafuta amani, na ukaingia gharama ya kuitafuta amani, na ukastruggle kwenye kila aina ya staili ya kuhakikisha kwamba unapokuwepo mahali unaishi maisha ya amani, unatafuta amani na watu. Lakini kadri unavyo struggle kutafuta amani, ndivyo uharibifu unavyotokea. Unavyojitahidi kutafuta amani, ndivyo ambavyo uchungu unaongezeka kwenye maisha yako. Unapojitahidi kutafuta amani, ndipo unakuta unakosea zaidi. Ukiwa mkali na ukabishana, wanasema huyu hana nidhamu. Lakini pia ukawa mpole ukanyenyekea, usipojibu neno wanasema huyu anadharau. Haleluya. Kwa hiyo chochote unachofanya kwako kinaleta uchungu. Ukisema nasimama kwenye haki yangu, nadai haki yangu, wanasema ana kiburi. Kwa nini anashindana? Ukisema okay, acha nipoteze haki yangu kwa ajili ya Kristo, ngoja ninyenyekee, Mungu mwenyewe atanikweza kwa wakati wake, wanasema hajajibu hata neno, ana kiburi. Kwa nini? Kuna shina la uchungu linalohakikisha mahali popote unapokuwa, chochote unachokifanya kikiwa chema kinageuzwa kuleta uchungu kwako, kikiwa kibaya kinaleta uchungu kwako, kikiwa chema kinageuka kuwa uchungu kwako. Kwa nini? Ni matunda ya shina lililoko kwenye familia uliotoka. Na shina hili limetokea wapi? Limetokea kwenye neema ya Mungu ilipopungua kwenye familia au kwenye ukoo au ndani ya moyo wako mwenyewe, na ukaenda kwa Mungu mwingine. Shina la uchungu lilitokea hapo. Haleluya. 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 Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema hilo shina likitokea haliishii kukutesa mwenyewe. Sio kama ushawahi kukaa na watu wa staili hiyo. Unajua kuna watu ambao popote anapokuwa hawezi kupata kibali halali kwa mtu yoyote, hata kama anachofanya ni chema. Alafu ukiwauliza watu kwa nini hamumpendi, hawana sababu. Ushakusikia mtu anakuambia, yani ninakuchukia alafu sijui kwa nini ninakuchukia. Hujawahi kunikosea, hatujawahi kugombana, sina shida na wewe, hatujawahi hata kukwaruzana, lakini kwa kweli nikikuona tu moyo wangu unakuwa mzito, najisikia kukuchukia, sitamani kuwa karibu na wewe, ninajaribu kufanya kila njia niwe pamoja na wewe, nashindwa, sielewi ni kwa nini. Anajaribu kukwambia ninatamani nikupende lakini nashindwa. Haleluya. Haleluya. Hana sababu. Akikuona ana uchungu na wewe, ukimuuliza kwa nini anakuonea uchungu, hana majibu. Akisikia umepata jambo baya, moyoni anafurahi, anapata usingizi. Muulize anafaidi vipi na hilo jambo, hana jibu. Maadamu tu umekwama kwake ni furaha. Hata kama kukwama kwako hakumsaidii kitu na kuendelea kwako hakumsaidii kitu, lakini kukwama kwako ni furaha kwake. Lakini kwa nini anajisikia furaha anapoona unalia? Hana majibu, lakini ndicho kilichoko ndani yake. Kwani kwa sababu kuna oda iliyoko kwenye ulimwengu wa roho inayosema huyu mtu asije akafurahiwa, huyu mtu asije akaishi kwa amani, huyu mtu asije akaishi kwa furaha, kwa sababu amebeba matunda ya mti, matunda ya shina la uchungu lililoko moyoni mwake na kwenye familia. Hayo matunda lazima yatasimama kila mahali atakapokuwepo huyo mtu, kuhakikisha kwamba inamtengenezea mazingira yale yale ya nyumbani alikotoka. Unakaa nyumba hii unasema kwa kweli ngoja nihamie hii, unahamia inakuwa mbaya kuliko uliotoka. Unasema ngoja tu nitoke hapa nyumbani nikapange, huenda nitakuwa na amani. Unakutana na wapangaji wabaya kuliko wazazi uliowakimbia. Mwambie mwenzio shina la uchungu na matunda yake kwako.
Jaribu. Unasema ngoja nitengeneze urafiki na watu labda. Anakuja mtu anakuambia, kaka, kwa kweli nina shida ngumu. Yaani ni azima 20,000 tu, unasema nikimkatalia inaweza ikawa mbaya. Ili tuwe na amani, ngoja tu nimkopeshe. Unamkopesha, anafurahi. Ukimaliza mwezi ukapiga simu ukamkumbushia ile hela, tatizo linaanza. Haleluya. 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 Anakuona kero, anakuona tabu, kwa namna ambavyo wema uliofanya unageuka kuwa uchungu kwako. Kwa nini? Hakuna ruhusa ya wewe kufurahi hata kama ni kwa mema unayofanya, sababu kuna shina la uchungu mahali. Haleluya. Haleluya. Pointi nyingine, shina la uchungu linakufanya usiweze kuisikia sauti ya Mungu. Shina la uchungu linaweza kufanya usiweze kusikia sauti ya Mungu inayokuja kukutoa pale ulipo. Shina la uchungu lina uwezo wa kukufanya usiisikie sauti ya Mungu inayokuja kukutoa mahali ulipo. Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 mstari wa 19 na 20. Wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Haleluya. Haleluya. Walimlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Hawa watu walikuwa kwenye shida, walikuwa kwenye ziki, walikuwa kwenye mahangaiko, walikuwa kwenye tabu, wakaamua kumlilia Bwana na Bwana akaamua kuwaponya na shida zao. Angalia staili aliyotumia kuwaponya ni kutuma neno kwao litakalowaondoa kwenye maangamizo, kwenye hali na shida na ziki walizo nazo. Wamelia, wameomboleza juu ya shida walionayo, na Mungu amewasikia na ameamua kuwaponya. Lakini anawaponya kwa staili gani? Hawaponyi tu kwa kuwafungua waondoke, anawaponya kwa kuwatumia neno litakalowasaidia watoke pale walipo. Lakini inawezekana uchungu ulioko ndani na utumwa ulioko ndani ukafanya hilo neno likatumwa kwako na usilisikie, likafanya hilo neno likaja kwako na usione kama lina faida kwako, kwa sababu uchungu uliokaa ndani na utumwa uliokaa ndani umetengeneza mazingira ya kutokuwa na tumaini na kumsikia Mungu tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, walipotumikishwa, uchungu ulijaa ndani yao. Walifanya kazi za uchungu, walifanya kazi za mateso, wakamlilia Bwana na Bwana akasikia sauti yao. Unasemaje? Una uhakika amesikia? Alipomtokea Musa alimwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli na nimeona yale wa Misri wanaowatenda, nimeyaona mateso yao. Kwa hiyo mateso na uchungu waliokuwa nao juu ya utumwa walioupata vilifanya wakalia mbele za Mungu, na walipolia Mungu aliwasikia, na alipowasikia, tazama alichofanya kwa ajili ya kuwatoa kwenye ule utumwa. Alituma neno ndani ya Musa ili watakaposikia lile neno liwe msaada kwao watoke. Akamwambia, nenda kawaambie, mimi Mungu nimewajia sasa, na kuna nchi yenye maziwa na asali niliyoahidia baba zao ya kwamba nitawapeleka. Waambie kwanza hilo neno, wakubaliane nalo, ndipo niwatoe. Hakumtuma Musa akamwambia kawafunge kamba, kama wewe unavyosema, kwani si anajua, si aje tu afanye? Mwambie Mungu ana namna zake za kufanya, ana kanuni zake. Hulituma neno kuwatoa katika maangamizo yao. Walipolia wakiwa Misri, alichofanya Mungu alituma neno ndani ya Musa ili wakilipokea watoke kwenye yale maangamizo. Sasa sikia Musa alipoambia hilo neno, kitu gani kilitokea? Nenda ile sura ya 6 Mstari wa 8 na wa 9. Sura ya 6 ya kitabu hicho cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 6 mstari wa 8 na wa 9. Nami nitawaleta hata nchi ile ambayo niliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu, mimi ni Bwana. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya. Sikiliza sasa. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Haleluya. Haleluya. Musa ametumwa, wamelia, wameomboleza. Mungu amesikia kilio. Anaposikia kilio anatuma neno likutoe kwenye maangamizo ulionao. Lakini amesikia kilio cha wana wa Israeli na akatuma neno kupitia Musa ili liwatoe kwenye maangamizo na utumwa walionao. Lakini uchungu uliokuwa ndani ya mioyo yao, uchungu uliokamata maisha yao, shina la uchungu lililokuwa limekaa ndani yao liliziba masikio yao ya ndani, liliziba mioyo yao, liliziba dhamira zao, kwa namna ambavyo Musa anawaambia neno litakalowatoa kwenye huo utumwa, lakini wao wamegoma kusikia, wamegoma kufarijiwa, wamegoma tena ya kwamba Mungu anaweza akawatoa. Kitu gani kimewatengenezea mazingira? Uchungu walionao moyoni, uchungu uliokamata nafsi zao umefanya hata ujumbe na neno la Mungu likija kwao ili liwatoe kwenye huo utumwa, hawako tayari kusikia. Haleluya. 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 Na ndivyo ambavyo Mungu anafanya mpaka leo. Tunapolia, tunapoomboleza, anatuma neno kama analotuma leo, kama alilotuma jana, kama atakalotuma kesho. Lengo lake ukwamuke pale ulipokwama, utoke kwenye yale mazingira. Lile neno ndani yake limebeba ujumbe ambao ukipokea na kutendea kazi unatoka kwenye mazingira ulionayo. Lakini shida sio neno, shida sio nguvu ya Mungu iliyoko kwenye neno, shida sio utamu wa neno linalohubiriwa, shida sio kile kinachofanyika, shida moyo wangu umekaaje, uchungu ulioko ndani na mkato wa tamaa ulioko ndani. Ninaweza nikahubiriwa asubuhi, mchana na jioni, lakini kwangu nisione kama ni Mungu anaongea na mimi. Kwani kwa sababu moyo wangu umeziba kwa sababu ya uchungu uliokaa ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unakuta mtu anakuambia mimi huwa sisikiagi sauti ya Mungu kabisa. Sasa hali ulionayo, hata Mungu akiongea unasikiaje kwanza? Kwa sababu ukikaa kanisani unachotafakari ni tabu ulizo nazo. Ukienda kukomunika unachotafakari ni tabu ulizo nazo. Ukikaa mahali popote unapokaa kwenye mkutano unachopeleka ni tabu ulizo, ni kilio kilichoko ndani. Huna muda wa utulivu hata wa kusikia sauti ya Mungu inayokuja kwenye dhamira. Wakati wa kuhubiri wewe unasema tu mimi sijui kama haya mambo yanawezekana, mimi sielewi, sijui Mungu sijui atafanya fanyaje ili hayo mambo yawezekane. Wakati unawaza atafanya fanyaje, ndo anafanya hivyo kupitia neno linalopita. Wewe umebaki kuwaza atafanya fanyaje na anapita. Haleluya. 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 Sasa ni hali ya moyoni, ni hali iliyoko ndani. Uchungu ulioko hauruhusu sauti ya Mungu ipenye kwako, hauruhusu usikie kile ambacho Mungu anakusemesha kwenye maisha yako. Uchungu ulioko hauruhusu. Na kwa hiyo linatumwa neno la kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini hutoki pale ulipo, kwa sababu neno limekuja kukutoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Na neno ni mbegu inayopandwa moyoni, alafu inatengeneza imani na nguvu za kutoka pale ulipo. Sasa fikiri hilo neno limepandwa, lakini moyo unaopokea hilo neno Una uchungu kwa kiasi kwamba ujumbe ulioko ndani hauwezi ukawa dhahiri kwako, na saa nyingine hata ukajua huna uwezo wa kufanyia kazi. Si unajua kuna watu Mungu anasema na sisi sana, lakini hatufanyi hata namna ya kufanyia kazi tunachosikia hatuna. Haleluya, haleluya. Tunakuja fire conference ya kwanza, ya pili, healing camp ya kwanza na pili, kongamano, weekend ministry, tuna makaunta buku ya masomo, lakini tuko pale pale. Kwa nini? Swala sio kusikia, swala ni kufanyia kazi. Wana wa Israeli wangesikia kuna nchi yenye maziwa na asali, Mungu amewaandalia ni wapie Ibrahim, wakasema kwa kweli Musa tumesikia, lakini kwa kweli ngoja tuendelee tu kusikia. Wangebaki Misri huku wanasikia. Haleluya, haleluya. Wangekaa utumwani huku wanasikia neno la Bwana kila siku, lakini wako kwenye uchungu wa utumwa, hawachukui hatua. Lakini mpaka walipochukua hatua ya kila familia kuchinja mwanakondoo sawa sawa na neno la Bwana, walipochukua ile hatua ndipo ukombozi ulikuja. Swala si kusikia, swala kuchukua hatua. Haleluya, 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 haleluya. Pointi ya mwisho hii, ngoja tuiache tuhamie nyingine kwa sababu hatuna muda. Uchungu moyoni unapunguza uwezo wako wa kiutendaji na kufanyia kazi unachosikia. Inapunguza uwezo wako wa kiutendaji na kufikia unakotakiwa kufikia. Isaya sura ya 38. Isaya sura ya 38 mstari wa 14 na wa 15. Kama mbayuwayu au kongoro ndivyo nilivyolia, naliomboleza kama hua. Sikiliza vizuri haya maneno. Kama mbayuwayu au korongo ndivyo nilivyolia, naliomboleza kama hua. Maanake huyu mtu ana uchungu moyoni. Macho yangu yamedhoofu kwa kutazama juu. E Bwana, nimeonewa na uwe mdhamini wangu. Ni mtu anayelia kwa uchungu ulioko moyoni kutokana na maonevu anayofanyiwa. Haleluya. Ni mtu anayelia mbele za Mungu kwa uchungu ulioko moyoni unaotokana na maonevu aliyofanyiwa. Angalia madhara ambao huu uchungu umetengeneza kwenye ule mstari wa 15. Niseme nini? Yeye amesema nami, na yeye mwenyewe ametenda hayo. Sikiliza, nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Okay. Kwa hiyo uchungu nafsini unapunguza uwezo wako wa kiutendaji, unapunguza nguvu na msukumo wa kufanya mambo. Kama ni kwenye utumishi, unakwenda pole pole kwa namna ambavyo saa yako ya kutumika inaweza ikaisha, hujafika kwenye lengo alilokusudia Mungu. Kwa sababu ukiumia unakaa kwanza, unapumzika, alafu unanyanyuka unaenda tena. Lakini kwa sababu unatembea na mzigo wa uchungu moyoni, hatua zako ni taratibu. Unashangaa wenzio wanakupita kama umesimama, alafu roho inaendelea kuuma, kwa nini wananipita? Hujajua umekwama kwa sababu ya uchungu. Haleluya, haleluya. Unatembea lakini kwa uchungu. Kuna vitu haviendi. Kama ni kazini, unafanya kazi sawa, Unafanya biashara sawa, lakini angalia kiwango chako cha kufanikiwa. Angalia kiwango unachopiga hatua. Si kwamba utembei, lakini unaenda pole pole, kwa sababu moyoni umebeba vitu ambavyo hupaswi kubeba. Hatua zako ni ndogo, huwezi fanikiwa. Ndio maana wengine maono yetu yamekufa. Lakini kilichoua maono yetu ni nini? Tumebeba uchungu moyoni kwa muda mrefu, kwa namna ambavyo hatua zetu zinakwenda polepole. Alafu unajua unapotembea polepole kwa sababu ya uchungu ulionao, uchungu unaongezeka. Unaongezekaje? Kwa sababu unapoenda polepole, kwanza unaona hufiki, na unakiona hufiki, manake hali ya kukata tamaa inaingia moyoni na tayari unaendelea kuumia. Lakini pia unapoenda polepole, utaona wengine wameanza safari nyuma yako, wamekupita kana kwamba hakuna mahali unakoenda, wamekupita kana kwamba umesimama njiani, huna unakoelekea. Alafu wanapopita roho inaendelea kuuma ya kwamba kwa nini mimi nimeanza muda mrefu sijafika mahali, huyu ameanza muda mfupi, kuna mahali anaelekea, kuna mahali ameenda, amenipita tayari. Nimeanza hii biashara muda mrefu, nimeanza hii familia muda mrefu, nimeanza hii kazi muda mrefu, lakini sioni nikifika pale nilipokuwa napaona wakati naanza. Lakini kwa nini huyu ameanza muda mfupi na amenipita, ameenda anakoenda? Ndani yako unaendelea kujenga uchungu bila kujua kwamba ni uchungu huo huo ndio uliokufanya ukasimama hapo uliposimama. Haleluya, haleluya. Nitakwenda pole pole miaka yangu yote. Wengine wana hekima kweli, wanakuambia kutangulia sio kufika. Haleluya. Unamuuliza ndugu, umeanza safari miaka 5 iliyopita, mbona bado uko hapa? Akwambia muda wa Bwana ukifika, mimi naamini nitakwenda tu, kwa sababu kutangulia si kufika.
Amen.
Lakini kwa kweli si kutangulia si kufika. Kuna kitu kumemkwamisha, hatoki, haendi mbali. Kwa anatafuta maneno ya kujifariji na kuwafariji wengine, ya kwamba saa ya Bwana bado.
It's true.
Bwana amesema mtaanza Yerusalemu mpaka kwenye mataifa, lakini cheki cheki,
Nakwambia kweli, saa haijafika. Yeah. Nakwambia saa Bwana bado.
wengine wameanzia Yerusalemu na wamebaki Yerusalemu, hawajavuka hata kwenda kijiji baada ya Yerusalemu. Ukiwauliza saa ya Bwana, cheki kwanza nafsi yako imekaa. Wengine wanajifariji, Bwana alisema tuanzie Yerusalemu kwanza. Sasa mbona umeanza Yerusalemu na unamalizia Yerusalemu? Tatizo nini?
Jitahidi sana kweli.
Kakaa Yerusalemu miaka yote. Mnamuuliza ndugu, mbona utoki Yerusalemu? Anasema Bwana alisema tuanze Yerusalemu. Sasa wewe mwenzetu umeanza Yerusalemu miaka 10 huko Yerusalemu tu.
Alafu anamalizia.
Unafia Yerusalemu, unasema ndiko alivyosema Bwana. Yeye alisema tunaanza Yerusalemu alafu tunatoka. Sasa lazima tuanzie Yerusalemu, ni sahihi, lakini lazima tutoke. Lakini kama nakwenda polepole ya uchungu nilioko nao ndani, nitaenda polepole kwa namna ambavyo nitaanza Yerusalemu na nitabaki Yerusalemu, nitaanza Yerusalemu na nitaishia Yerusalemu. Haleluya, haleluya. Eliya alikwenda, alifika hatua akamwambia Mungu, yatosha, roho yangu chukua. Kwa nini? Uchungu ulioingia moyoni haulimfanya akakwama asiendelee mbele. Mungu anamwambia kuna kazi bado. Akatuma malaika akampa mkate na maji, akala akashiba, akalala tena, akasema yatosha Bwana, roho yangu ichukue. Mungu anasema huenda huyu jamaa hajashiba, ngoja nimuongezee chakula. Akatuma malaika mara ya pili, akampa maji, akampa mkate, akala akashiba, akalala tena. Anasema kwa kweli kazi nimefanya, nimepiga vita vizuri vya imani, Bwana twaa roho yangu. Asi kwamba amemaliza kazi, kachoka kwa uchungu ulioingia moyoni baada ya kupata taarifa ya Yezebeli. Uchungu ndio Safari yake ya utumishi, hakumaliza kazi. Kapewa taarifa ya Yezebeli atamuua kesho yake muda kama ule. Eliya ameenda nyikani anaomba afe. Si kwa sababu ajui kuna maono mbele lazima ayatimize, si kwamba ajui kuna kitu amebebeshwa lazima atimize. Uchungu umeingia, umekatisha safari. Anasema bora nife, yatosha. Yatosha vipi wakati hujafika hata robo ya ulichoitiwa? Hii yatosha imetokea wapi? Imetokana na uchungu ulioingia moyoni. Mungu amemtia moyo, imeshindikana. Anaenda kwenye pango, anamuuliza unafanya nini hapa Eliya? Nimekupa chakula, urudi Israeli ukafanye kazi. Wewe umetumia nguvu za chakula kukimbia na kwenda kukaa kwenye pango, unafanya nini? Ukisikia Mungu anakuuliza unafanya nini, maanake uliko hajakutuma. Kama alimtuma aende pangoni, angemuulizaje unafanya nini hapa?
Ngeniuliza kweli, kwa nini uko hapo?
Maanake hapo ulipo siko ulikotumwa, ila umejificha hapo.
Kweli kabisa. Mungu hajanituma.
Kwa sababu ulikotumwa kuna vita mbaya, bora ukae hapo pangoni, upako huko hapo, unazunguka nao hapo pangoni, kwa sababu Yerusalemu kuna vita mbaya.
Na vitu ambavyo kwenye ndoa.
Kwa mataifa vita yake ni mbaya, na nafsi haiwezi kubeba tena kwa sababu imeumia. Kwa unaishia kukaa na huo upako pangoni, ukisema saa ya kutoka bado, kumbe nafsi inaogopa vita iliyoko mbele.
Naogopa ndoa.
Haleluya, haleluya. Mungu anamwambia toka pangoni, nenda kamtie Elisha mafuta awe nabii mahali pako. Kama kuna neno linaniumiza kwenye historia ya Eliya ni hilo, awe nabii mahali pako. Maanake Eliya unaacha kiporo, nimekutia moyo, imeshindikana, bora nisimamishe mtu mwingine kwenye nafasi yako. Na akaenda akamtia mafuta.
Mbaya.
Haleluya, haleluya. Akaenda akamtia mafuta awe nabii mahali pake. Sasa wewe unafurahia tu kwamba alipaa na gari la moto, sawa, lakini alimaliza kazi.
Ah.
Na Biblia inasemaje? Wale watakaoshinda nitawapa kuketi na baba yangu. Paulo akasema vita nimemaliza, nasubiri taji. Sina uhakika sana kama Eliya mbinguni ana taji linalofanana na alichopaswa kupewa.
Labda nitakuwa
Sio kama Paulo anasema nimemaliza, nimepiga vita vizuri, ni mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nasubiri taji. Huyu jamaa hakumaliza mwendo. Sina uhakika sana kama taji aliyokuwa ameandaliwa ndiyo atakayopewa, lakini mbinguni yupo. Haleluya, haleluya. Unaweza ukaingia kwenye ukumbi wa harusi lakini ukakaa mlangoni. Si lazima umuone bwana harusi. Maana wakipiga vigelegele huko mbele na wewe unapiga, hata kama hujui kinachoendelea. Wakipiga makofi na wewe unapiga. Wakikuuliza kwa nini unapiga, unasema nimesikia huko mbele wanapiga. Kwa nini huko kwenye ukumbi?
preach.
Lakini kuna VIP ambao wenyewe wanaona kila kinachoendelea. Na usije ukajidanganya mbinguni tutakaa mahali pamoja. Kakwambia nani?
Haiko hiyo.
Kakwambia nani? Kama huko duniani tu waliotimiza kazi wana vyeo na nafasi tofauti, wewe unawazaje mbinguni? Haleluya. Unafikirije kwamba tunaenda kukaa sehemu moja kila mtu ataona live live? Aliyekatwa kichwa na ambaye hajawahi kutemewa hata mate wana nafasi tofauti.
Tunakimbia ndoa mfululizo.
Kwa nini? Atakayeshinda nitampa kuketi. Umeshinda nini? Ndipo upewe kuketi. Shika sadaka yako.
Ah, ungenielewa.
Shika sadaka yako. Tumshukuru Mungu na tumuombe jioni ya leo. Tunatamani kuona akifanya upya mioyo iliyochoka, akifanya upya nafsi zilizokata tamaa. Inawezekana kabisa huko kwenye ile pointi ya Eliya kwamba huoni kusonga mbele tena. Mungu amekusemesha na kukusemesha na kukusemesha, hutoki hapo ulipo. Kwa nini? Nafsi imegoma kusonga mbele. Tunataka Mungu atusaidie jioni ya leo. Shika sadaka yako, nyosha mkono wako juu. Bwana Yesu, tunakushukuru.
Si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako unatusemesha maneno yako ya uzima. Asante kwa fadhili zako na uaminifu wako juu yetu, kwa sababu ni saa ya kututoa imefika. Nasi e Mungu tunaileta mioyo yetu kwako, kwamba tumesikia neno lako na tunataka kutoka. Tunakutolea hii sadaka tukiunganisha na mioyo yetu. Tunapoleta hii sadaka kwako ni ishara ya kwamba tunaleta mioyo yetu yenye uchungu na utumwa ndani yake. Yamkini tuna uchungu kwa sababu tumekaa kwenye utumwa muda mrefu. Tunahitaji neema na msaada kutoka kwako. Damu yako itufunike tunapokutolea hii sadaka, na tunapotoa endelea kutengeneza nafsi zetu na kutuponya kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wakati unatoa, Mungu atakuwa anaendelea kufanya kazi. Kwa usisubiri maombi, kaa kwenye uwepo wa Mungu, achia moyo wako kwa Mungu. Tutaingia kwenye maombi kwa dakika tulizo nazo, Mungu aweze kufanya kitu ndani yako.
Ni wewe kuabudiwa, ni wewe, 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 ni wewe Yesu. Ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe.
Simama kwa miguu yako, mwabudu Mungu. Achia moyo wako mbele za Bwana saa hii. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Baba ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Achia tu moyo wako mbele zake. Achia hali uliyo nayo mbele za Mungu.
ni wewe
Peleka hali uliyo nayo mbele za Mungu aliye hai. Yuko mbele yetu saa hii.
kuabudu Yesu,
Pelekee hali ulionayo na mazingira ulionayo.
ni wewe, ni wewe tunakuabudu Yesu,
Ingia Nyosha tu mikono yako juu. Nyosha tu mikono yako juu. Tafakari hali iliyoko ndani yako. Hebu rudi kwenye familia yako. Umetoka kwenye nyumba ya utumwa wa namna gani? Umetoka kwenye mazingira ya utumwa wa namna gani? Minyororo ipi imefunga maisha yako? Nyumba yenu imefungwa na roho ipi? Ni utumwa upi unaandamana na maisha yako? Mkono wa Mungu uko juu yako jioni ya leo. Sio kesho, ni leo, na sio baadaye, ni saa hii. Mungu ameamua kukutoa. Ameamua kukutoa. Rudi ndani ya moyo wako, rudi kwenye maisha yako, rudi kwenye familia, rudi pale ulipozaliwa, rudi pale ulipotoka. Angalia utumwa ulioko kwenye hiyo familia. Angalia hiyo nyumba imefungwa na roho ya utumwa wa namna gani? Kitu gani kinawafanya watumwa kwenye hiyo nyumba? Kwa nini maisha yenu yanafanana? Kwa nini hali mnazopitia zinafanana? Kwa nini mazingira yenu yanafanana? Vifo vyenu vinafanana, magonjwa yenu yanafanana, elimu yenu inafanana, mafanikio hakuna anayemzidi mwingine, wote mnafanana. Umetoka kwenye utumwa wa namna gani? Rudi tu ndani ya moyo wako. Lakini angalia pia shina la uchungu lililotokana na huo utumwa lililopandwa ndani yako. Wazazi wako walipoabudu miungu wengine, walipomwacha Mungu wa kweli, tazama uchungu unaotembea nao kwenye maisha. Tazama hali za kukataliwa unazopitia. Tazama kukosa kibali unachopitia. Tazama kwenye mahusiano wapi umekwama. Kila unapoanzisha mahusiano yanakufa. Roho ya kukosa kibali imeandamana na maisha yako. Kila unapofungua biashara inakufa. Roho ya kukosa kibali imeandamana na maisha yako. Kila unapoajiriwa, baada ya muda mfupi inaonekana hakuna unachofanya. Roho ya kukosa kibali imeandamana na maisha yako. Uchungu unaokutengenezea mazingira mabaya, kila unakoishi unaonekana ufai, unaonekana si lolote, unaonekana si chochote, kwa sababu ya matunda ya roho ya uchungu na kukataliwa na kukosa kibali kwenye familia. Nyosha mikono yako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, nimekaa kwenye hii nyumba ya utumwa vya kutosha. Neno lako linasema umekuja kuniondoa uhai wangu kwenye kaburi. Tazama familia niliyotokea, nyumba ya utumwa nilikotokea, iko minyororo na pingu za chuma zilizonifunga maisha yangu kwenye hii nyumba ya utumwa niliyotoka kwa baba na mama yangu, kwa ukoo wa baba na mama yangu. Walijiingiza kwenye utumwa walipoabudu miungu wengine. Yamkini walichukuliwa utumwa, na sisi ni kizazi cha watumwa, na hiyo roho inatesa maisha yangu mpaka leo. Natamani nikutumikie, natamani kuwa mtu huru, natamani kuwa na amani, natamani kuwa na furaha, natamani kuchanua kwenye maisha yangu, lakini roho ya utumwa na ya mateso na ya kukosa kibali imekamata maisha yangu, imenizingira, imenifungia kwenye nyumba ya utumwa. Ziko pingu zilizonifunga kwenye nyumba ya utumwa, iko minyororo iliyonifunga kwenye nyumba ya utumwa. Leo, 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 Bwana Yesu, saa hizi ni saa yangu ya kutoka kwenye nyumba ya utumwa, kwenye minyororo ya utumwa, kwenye pingu za utumwa. Ninakuomba kwa damu yako yenye nguvu, yenye nguvu, ubatilishe kila uhalali alionao shetani kunishikilia kwenye hiyo nyumba ya utumwa, kwenye hiyo nyumba ya utumwa. Ninaomba toba kwa ajili ya utumwa huo uliotoka kwa wahenga wangu, ambao shetani ana uhalali kwangu kama mmoja wapo wa hicho kizazi. Ruhusu damu Yako, ifute huo uhalali, ifute huo uhalali. Yamkini nimefungiwa kwenye makaburi, kwenye madhabahu, kwenye miti ya ukoo na nyumba za kitumwa kwenye familia. Ninaomba uwezo wako wa damu yako takatifu ukatekate na kuyeyusha na kuvunja pingu zote na minyororo yote ya chuma iliyonifunga kwenye nyumba ya utumwa, kwenye kizazi cha utumwa. Kwa damu ya Yesu ninatangaza kwa toba hii, shetani, mapepo, majini, mizimu, uchawi, uganga na kila roho iliyokuwa imenishikilia kwenye nyumba ya utumwa, iliyokuwa imenifunga kwenye nyumba ya utumwa, kwenye mti wa ukoo, kwenye kizazi, haina uhalali na maisha yangu tena, haina uhalali na maisha yangu tena. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatubu kwa roho ya uchungu na shina la uchungu na roho ya kukataliwa iliyotokana na huo utumwa na kuabudu miungu mingine. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, uhalali alionao shetani juu yangu kunifunga kwenye roho ya uchungu, kwenye roho ya uchungu, kwenye shina la uchungu, kwa damu ya Yesu ninajiondoa kwenye hilo shina la uchungu na kukataliwa na kukosa kibali. Ninajinasua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na ninakataa na kuvunja maagano yote ya utumwa na uchungu kwenye maisha yangu, viapo vyote vya utumwa na uchungu kwenye maisha yangu ninavunja, ninakataa kwa damu ya Yesu. Hata ule utume wa uchungu, utume wa uchungu niliobebeshwa kuumiza wengine na wengine kuniumiza, uchungu niliobebeshwa kama sehemu ya utume kwa adui, kwa mizimu, kwa mapepo, kwa ukoo, ninakataa huo utume, ninakataa huo utume wa uchungu ndani yangu unaozuia utume wa Kristo kuchanua ndani yangu, wito wa Kristo kuchanua ndani yangu, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu Kristo, najiachia kwako, naachia familia yangu kuanzia sasa. Wewe ulisema ukiniokoa unaokoa na nyumba yangu. Ninaomba sasa unaponiokoa saa hii, unaponiokoa kwenye viwanja hivi, unaponiokoa kwa maombi haya, kumbuka familia yangu, kumbuka nilikotokea, kumbuka ofisi yangu, kumbuka biashara yangu, kumbuka huduma yangu, uniokoe pamoja navyo, uniweke huru, niwe mtu wa kukubalika, maisha yangu yachanue kwa jina la Yesu Kristo. Naruhusu damu yako na mkono wako wenye nguvu. Wewe uliyesema uliwatoa Waisraeli kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa, leo ruhusu mkono wako, nyosha mkono wako wenye nguvu juu ya maisha yangu, juu ya utumwa na uchungu vilivyonishikilia, ili nitoke na familia yangu kwa jina la Yesu.
Achilie hiyo nguvu ya Mungu itembee sasa. Ninaona Bwana akiwatoa watoto wake. Bwana anawatoa watoto wake. Tumesha kataa, tumeshaachia. Wahudumu tunaomba mkae sawa sawa. Kuna mambo makubwa yanayotendeka mahali hapa. Bwana anapita na moto wake akiwatoa watoto wake katika shina la uchungu na katika nyumba ya utumwa, utumwa wa ukoo, utumwa wa familia, utumwa wako mwenyewe. Ni saa ya kutoka. Ruhusu Bwana atembee, ruhusu Bwana apite kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu iokoao, nguvu ya Mungu inayotoa katika utumwa, ikutoe sasa, ikutoe sasa, ikutoe leo, ikutoe kwa jina la Yesu, ikutoe kwa jina la Yesu, ikutoe kwa jina la Yesu, ikutoe kwa jina la Yesu. Wacha nguvu ya Mungu itembee. Tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu. Wewe unaona watoto wako, unaona utumwa uliokamata nafsi zao, uliokamata maisha yao, uliokamata hata uchumi, uliokamata ndoa, uliokamata watoto, uliokamata elimu, uliokamata mama Tembea na uponyaji wako, tembea na uhuru wako. Ule uchungu ambao umekaa ndani ya mioyo yetu kwa sababu ya utumwa, kwa sababu ya mambo mbalimbali, hatuna amani, hatuonji furaha, hatuonji hata kufurahiwa na wengine kwa sababu ya hali ya kukataliwa, kwa sababu ya hali ya utumwa, kwa sababu ya hali ambayo si sawa. Ninaomba msimbane mtu muda wakati tunaendelea kuomba, kwa maombi ya nguvu za Mungu inatoka huko. Nyie msaidieni tu, msimbane sana, mwachie tu, nguvu ya Mungu inaendelea kumfungua ili tuweze kwenda pamoja. Saidieni watu wasifanye fujo, lakini waendelee kwa watu waendelee kuombea, watu waendelee kuponya. Amina. Kwa hiyo hata nyinyi watu mlioko mahali hapa, naomba mwasaidie watu, lakini usimbane kabisa, mwache. Kama anafurukuta acha afurukute, kitu kitoke ndani yake, maana anahitaji kufunguliwa. Wakati mwingine amefungwa, mikono yake imefungwa, miguu imefungwa, utashi umefungwa, mambo mbalimbali yamefungwa. Ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, Bwana Yesu tembea, Bwana Yesu tembea. Leo unatoka kwenye hilo kaburi la utumwa, unatoka katika hiyo nyumba, nyumba ya utumwa, nyumba ambayo ulifungiwa, nyumba ambayo ilikukamata, maisha ambayo ilikukamata. Umekuwa unalalamika, unasema sijui kwetu kukoje, sijui nyumba yetu ikoje, sijui kabila letu likoje, sijui ukoo wetu ukoje. Bwana anaanza na wewe, Bwana anaanza na wewe jioni hii, anaanza na wewe, anaanza na wewe, anaanza na wewe, anaanza kushughulikia maisha yako. Wengine ni utumwa wa uchawi, unatoka kwenye nyumba ambayo ina mambo ya uchawi, ina mambo ya uganga, ina mambo ya uchawi, na pengine hiyo roho inakusumbua, hiyo roho inakusumbua, na pengine hujui, lakini roho ile ya uchawi inaendelea kusumbua maisha yako. Leo unatoka, leo unatoka. Mapepo ya utumwa, ninayaamuru mapepo yote ya utumwa yaliyojiingiza kwenye maisha yako, kushughulikia maisha yako, kuleta utumwa kwenye maisha yako. Wewe pepo wa utumwa, roho ya utumwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya utumwa, roho ya utumwa, roho ya utumwa, utumwa kwenye kazi, utumwa kwenye kazi, kwenye mambo ya ajira, kwenye mambo ya ajira, kwenye mambo ya ajira, kwenye mambo ya kutafuta maisha, utumwa wa kutafuta mafanikio, wa mambo ya kazi, mambo ya uchumi, toka kwa jina la Yesu, toka roho ya utumwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, huna mamlaka, toka kwa jina la Yesu. Utumwa kwenye ndoa, utumwa kwenye ndoa, utumwa kwenye ndoa. Hata kama uliingia kwa mlango wa mama yako au bibi yako alipoolewa, ule utumwa wa ndoa kwenye ndoa, ndio ukakuwa unajiona kama unadhalilika kwenye ndoa yako, kwa sababu watangulizi wako ambaye ni mama yako, ambaye ni bibi yako, naye alidhalilika kwenye hiyo ndoa, aliingia kwa mlango wa utumwa, akaleta maumivu ya ndoa. Leo funguka mahali uliko, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka kwa jina la Yesu. Toka na mwachie mtu huyu, mwachie huyu, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Toweka. Hata watoto ambao wamezaliwa katika ndoa ya utumwa, leo ni saa yako ya kufunguliwa, ni saa ya kufunguliwa. Mapepo mengine huyajui, nguvu